Unajua kazi yote katika uumbaji Mungu alifanya, lakini kuna kazi moja Mungu hakufanya, ilikuwa kutoa majina kwa kila kitu, kwa sababu anayetoa jina anakuwa na mamlaka juu ya kitu aliyotoa jina. Hamjapata vizuri? Unapotoa jina unapewa mamlaka juu ya kitu uliyotolea jina. Mungu akamwambia mwanadamu, sasa wewe ndio utatoa jina, sio mimi. Mwanadamu akaanza kutoa jina. Wewe utaitwa fulani, wewe utaitwa hivi, wewe utaitwa hivi, wewe utaitwa hivi. Na mimi nakwambia, Mungu akamwambia Ezekiel, sasa tatizo sio mimi, tatizo ni wewe. Tabiri juu ya mifupa. Hiyo ndio kazi tumekuja kufanya leo, tabiri juu ya mifupa. Kabla nikupeleke kwenye kutabiri, namba moja, kutabiri ni kusema sawasawa na mapenzi ya Mungu. Kuna mtu apata vizuri? Kutabiri ni kusema sawasawa na mapenzi ya Mungu, kuongea kama Mungu anavyoongea. Hiyo ndio kitu kinaitwa namba moja, kutabiri mapenzi ya Mungu. Ndio maana Daudi alipowekewa mafuta juu yake ili awe mfalme, mapenzi ya Mungu ilikuwa Daudi awe mfalme. Daudi akaona baba hajawa mfalme, kuna mtu anataka kumua. Daudi akasimama akasema, mimi Daudi sitakufa. Na mimi leo naanza kutabiri nabii namba moja, hautakufa. Nasema wewe hautakufa. Naongelea kiroho hautakufa, naongelea kimwili hautakufa, naongelea kiuchumi hautakufa, naongelea kimaendeleo hautakufa. Ndoa yako haitakufa, watoto wako hawatakufa. Nasema hautakufa. Nasema kila wakati mtu mwenye hatima hawezi kufa kabla ya hatima yake. Naongea tena, mtu mwenye hatima hata ukimfanyia njama gani hafi kabla wakati wake. Wakaangalia Yusufu kwa mbali, wakasema angalia mwenye ndoto anakuja, tumuue tu ili tuangalie itakuwaje. Wakati wanamwaza hivi, Yusufu hajui chochote, lakini malaika wa Yusufu akaingilia kati yao. Katikati yao mmoja wao akasimama akasema, tusimue bali tumuuze. Natangaza leo, katikati ya watesi wako atasimama mtetezi wako. Hujanielewa vizuri? Ninatabiri juu yako, katikati ya watesi wako atasimama mtetezi wako. Katikati ya watesi wako atasimama mtetezi wako. Katikati ya watesi wako atasimama mtetezi wako. Wakamuuliza, na wewe umepewa rushwa? Unajua walitumwa Yesu aende walituma maskari waende kumkamata Yesu. Kwa mara ya kwanza, baba yangu alikuwa jeshi na mama yangu na wengine hapo wanajua amri ya jeshi, lakini kwa mara ya kwanza mwanajeshi ametumwa, amekutana na mhudumiwa na mtu ambaye ilibidi amkamate, lakini amerudi bila kumkamata, alafu anatoa ripoti nyingine. Wakaenda kumkamata Yesu kwenye Yohana sura ya 7, wakakuta Yesu anahubiri, askari wakasimama mbali wanasikiliza. Inawezekana kuna askari naye hapa alikuja kwa lengo lingine, lakini leo malaika watamkamata tu. Biblia yangu inasema ya kwamba akasimama kwa mbali wanasikiliza. Baadaye wakasogea tena, wakasema tusogee tusikilize vizuri. Baadaye maskari wakachukua silaha wakaweka pembeni, wakaendelea kumsikiliza Yesu. Baadaye wakakaa chini wakaendelea kumsikiliza Yesu. Walipomaliza kumsikiliza, wakabeba silaha zao, wakakunguta vumbi, wakaondoka, hawajamgusa Yesu. Walipofika kwa wakuu wao wakamuuliza, mbona hamjamleta? Hamjamkuta au hamjamwona? Wakasema, bosi, tumemwona kweli kweli, lakini toka tumeanza mambo ya jeshi hatujawahi kuona mtu akiongea kama yule. Sasa sikiliza, wakawauliza, na nini mumedanganyika? Na nini mumepewa rushwa? Akawajibu, na wewe ukienda bosi utasikia maneno, na wewe utakuwa mwanafunzi wake. Na acha nikwambie, Bwana anaenda kugeuza mambo kwa jina la Yesu. Nimesema leo nimekuja kutabiri. Ukiamini maneno haya, kuna Kuna jambo linatendeka, kuna jambo linatendeka, kuna jambo linatendeka, kuna jambo linatendeka. Nimesema unabii namba moja ambaye nakutolea leo, kama unaweza hata kuiandika, andika hizo nabii ninakupa leo. Unabii namba moja, hautakufa. Nasema hutakufa. Narudia tena, hutakufa. Nasema kiroho hautakufa, kimaendeleo hautakufa, wala jina lako haitakufa, wala biashara yako haitakufa, wala huduma yako haitakufa. Kama ni wewe, piga kelele, sema sifi. Sijakusikia, sema sifi, sema sifi kwa jina la Yesu. Mpe jirani yako high five, mwambie mtasubiri sana, sitakufa mimi. Tena mwingine mwambie mtasubiri sana, sitakufa. Yes. Hallelujah. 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 Wacha nikupe siri moja kubwa. Wewe ni trailer. Unajua trailer wa filamu, hata ukiona kabisa anapigwa risasi mpaka anataka kufa, ameanguka, mwisho ya filamu utakuta ameinuka tena, kwa sababu yeye ndo amebeba filamu. Akifa maana filamu imekwisha. Na wewe ni trailer pia, hautakufa. Nasema haufi kwa jina la Yesu. Uliza wakina Fela Yusufu, uliza kina Fela Daudi. Daudi anafuatiliwa na mfalme, lakini Daudi ndo alikuwa mwenye filamu. Angekufa na filamu ingeishiwa pale. Daudi hata kama alifika, anasema mwenyewe, anawe nataka nikutabirie. Daudi anasema mimi Daudi, hata kama nitakapopita kati ya bonde la uvuli ya mauti, sitaogopa mabaya. Sina silaha, sina chochote, nina vitu viwili: fimbo lako na gongo lako, fimbo lako na gongo lako, fimbo lako na gongo lako. Maana yake neno lako na nguvu zako vyanifariji, neno lako na nguvu zako vyanifariji. Acha nikwambie, katika uzao ya Yoshua na Kalebu walipokuwa jangwani, wengine ambao hawakuwa na hatima walikufa wote, lakini Yoshua na Kalebu waliingia. Niko hapa namba moja, nasema utakufa, natamka utakufa. Naongelea biashara iliyo karibu kufa. Maana wakisema utakufa, na wewe pia simama waambie sitakufa. Maana ulimi utakao kuhukumu, na wewe simama hukumu ule ulimi. Ndio maana wakati Goliati anasema na Daudi, Daudi pia anafungua kinywa, anasema leo leo sio kesho, nitakuua leo na ndege za angani watakula mwili wako. Na mimi natamka kwa jina la Yesu, na mimi natamka kwa jina la Yesu, wala elimu yako, wala biashara yako, wala ndoa yako, wala kazi yako, hata uko karibu kufukuzwa kazi, nasema hata kazi yako haitakufa. Hujanielewa? Haitakufa. Namba mbili, nilisema juzi, namba mbili, unabii wangu namba mbili, hawatakukuta mahali walipokuacha. Unanielewa bado? Narudia tena, hawatakukuta mahali walipokuacha. Mungu anasema nitakuingiza. Wakachukua Yusufu wakamuuza. Yusufu akaondoka. Yusufu akaondoka akawa maskini. Yusufu akaondoka akawa mwenye shida. Yusufu akaondoka akawa mwenye tabu. Lakini walipomkuta Yusufu hawakumkuta mahali walipomwacha. Na mimi nakutabiria kwa jina la Yesu. Na mimi niko hapa kutoa unabii. Leo niko hapa kutoa unabii. Niko hapa kutoa unabii. Niko hapa kutoa unabii. Niko hapa kutoa unabii. Niko hapa kutoa unabii, kutoa unabii. Walikuacha kama Hiyo chumba, hata kama una wageni, kitanda ni pale pale, viti ni pale pale, lakini wakija kukutafuta hawatakukuta mahali walivyokuacha. Nasema hawatakukuta mahali walivyokuacha. Walikuacha, walikuacha, walikuacha ka biashara yako haieleweki, una mtaji ka 10,000 ndio unaizunguka, unaizungusha, lakini wakikuona nasema hawatakukuta mahali walivyokuacha. Ninatabiri kwa jina la Yesu, ninatabiri kwa jina la Yesu, ninatabiri kwa jina la Yesu. Kila mahali watesi wako walikuacha, nasema hawatakukuta mahali walivyokuacha, mahali walivyokuacha. Niko hapa leo kutabiria mifupa yako katika jina la Yesu. Niko hapa kuambia mifupa yako itaishi tena, itaishi tena, itaishi tena. Nasema itaishi tena. Watoto wako shuleni wataishi tena, elimu yako itaishi tena, ndoa yako itaishi tena, afya yako itaishi tena, biashara yako itaishi tena, itaishi tena tena. Nasema utaishi tena, narudia utaishi tena. Nasema kwa jina la Yesu, utaishi tena, utaishi tena, utaishi tena, utaishi tena. Yeah! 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 Mungu ni Mungu. Nasema tena, Mungu ni Mungu. Kama mtu kama Mefibosheti ana miguu, wewe miguu nayo. Mefibosheti anajiita, soma Biblia vizuri, anajiita umbwa aliyekufa, maana hakuwa na matumaini tena. Lakini msafara wa mfalme, msafara wa Rais Magufuli inamfuata Mefibosheti kijijini, inamfuata Mefibosheti katika kakona lake, inamchukua Mefibosheti kwa msafara, wanampeleka mpaka Ikulu. Ninatamka pia juu yako, hata matumaini yamepotea, kuna msafara ametumwa leo kwa ajili yako. Kuna msafara ametumwa leo, kuna msafara ametumwa leo, kuna msafara imetumwa leo. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu. Piga kelele, sema amen. Piga kelele, sema amen. Piga kelele, sema amen. Angalia jirani yako, alafu usiache macho yake, wewe mtazame tu, hata na macho makubwa madogo, wewe fungua macho mwangalie vizuri, mwambie hivi hivi jinsi unavyoniona mimi sio wakufa leo wala kesho. Utasubiri sana. Kiroho sifi, kiimani sifi, kimaendeleo sifi, kiuchumi sifi. Mimi jinsi unavyoniona nitaishi na nitasimulia matendo ya Bwana. Piga kelele! Yeah! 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 Hallelujah! Wow. Hujawahi kupitia vita kama Daudi. Daudi amepitia vita mpaka ikafika hatua akajifanya kama kichaa. Biblia inasema alipoangalia kwa mbali akaona watesi wake, akaanza kudondosha mate, anatembea kama kichaa ili apite. Lakini huyo Daudi anasema mimi Daudi sitakufa bali nitaishi. Ninatabiri juu yako, ninatabiri juu yako, kila bonde waliokuweka Bwana anaweka mkono wake. Biblia inasema kwenye Zaburi 113, Bwana anaangalia mavumbini, anaona mnyonge, anamchukua kwa mkono wake, anamuinua ili afanyeje? Pamoja na wanane, pamoja na wanane. Kuna mtu mchana wa leo Bwana anakutoa kwenye bonde, anakuweka mlimani. Utakatisha na wakuu, utakatisha.
Na wakuu, utaketishwa na wakuu, utaketishwa na wakuu. Yeah. Hujawahi kuona muujiza umekaa kwenye meza alafu kushoto kwako unaambia ndio rais wa nchi, kulia kwako unaambia ndio waziri mkuu, pembeni unaambia sio gavana wa benki, alafu najiuliza mimi nimefika fikaje hapa? Nilipita kwa njia gani? Akiamua kuweka mkono wake anakutoa mavumbini. Mtu kama Yusufu, mtu kama Yusufu, mimi nasema kila wakati, from prison to palace, kutoka gerezani kwa ikulu. Maana mtu anatoka gerezani moja kwa moja straight, apiti kwa shangazi wala kwa mjomba, moja kwa moja kutoka gerezani anaelekea ikulu, alafu amebeba na maskari. Unajua ukiitwa ikulu, maana unaanza kuhudumiwa kabla ufike. Wanakuambia twende kwanza saluni, huwezi kwenda hivi kwa boti, alafu nakwambia hizo nguo haifai, twende kwanza dukani, wanakubadilisha na nguo. Yusufu anatoka gerezani moja kwa moja ikulu. Na mimi nakutabiria kama Yusufu hakuwa na ndugu wala nani, lakini aliweza kutoka from prison to palace. Na mimi nakutabiria kuanzia mchana wa leo, kuanzia gereza lako wakukute kwa ikulu yako, wakukute kwa ikulu yako, wakukute kwa ikulu yako, wakukute kwa ikulu yako, wakukute kwa ikulu yako. Ndio maana nasema hawatakukuta walipokuacha. Nasema tena hawatakukuta walivyokuacha. Napoongea maneno haya, Mungu aone aliyelia kwa maisha yake. Mungu aone aliyeteseka kwa maisha yake. Ninaona Bwana akiwarejeshea watu position zao. Naona Bwana akiwarejeshea watu position zao. Vitu vingine tunalia sio kwamba Mungu hajatupa bado. Kuna baraka zingine Mungu ameshaiachilia zamani, lakini kuna mkuu wa pesa aliyekamata anasema Daniel hawezi kuingia, lakini asimama kama malaika mkuu wa Bwana, niliyetumwa na Bwana, niliyetumwa na Bwana, niliyetumwa na Bwana. Nasema yeyote aliyesimama mbele ya baraka yako, mbele ya muujiza wako, nasema imekwisha sasa, akuachie baraka zako. Kwa kuwa yeye ni Mungu. Jambo lolote, jambo lolote, kabisa, shayabos, likabos, jambo lolote, kayabos, jambo lolote lililosababisha machozi kwa maisha yako, jambo lolote iliyofanya ukikaa unalia, Bwana anasimama leo kubadilisha machozi yale, kubadilisha machozi yale, kubadilisha machozi yale. Kari ya babo yale mosaka kari ya mosaka yama ikamosokoboshete iya mama soko ya raya moshike kari ya mosaka yama. Upo mkono wa Bwana juu yako, upo mkono wa Bwana juu yako. Bwana anatembelea nyumba yako, Bwana anatembelea nyumba yako. Pokea, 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 pokea. Jambo lolote iliyokufanya utoe machozi, jambo lolote iliyosababisha machozi kwa maisha yako, Bwana igeuze leo kuwa utukufu kwa ajili yako, kuwa utukufu kwa ajili yako, kuwa utukufu kwa ajili yako. Bwana amenituma asubuhi ya leo kutangaza machozi yako imekwisha, kutangaza machozi yako imekwisha. Bwana afute machozi yako,
Na hiyo hatua itakupandisha viwango vingine vya kiuchumi. Mungu ananiambia amekuona. Ndani ya mwezi mmoja kutoka sasa utashuhudia kinachoitwa shift katika Ulimwengu wa kiroho. Bwana atakuhamisha kwenye position uliyoko sasa kwa maisha yako, anakupeleka kwa kiwango kingine. Listen.
Karibu. Listen. Shakerias. Kariabosa. Masokobosaka. Sheke masoko. Maya kabosoko bosakama.
Wakati nakuona wewe na kuanza kukuona wewe, naona mtu anakuja kutoka Babati kuja Kusheto. Ndipo Mungu akaanza kunipa ujumbe Masaka Masoko Rekebosaka Shekeima Sekema Sokoni. Nikiangalia nyuma nakuona kwenye movement za kuzunguka, alafu baadaye nikaona.